Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limekiri kupokea nakala ya barua kutoka bendi ya Msondo Ngoma kupitia kampuni ya sheria ya Maxim Advocates ikitaka kampuni ya WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz kulipa bendi hiyo milioni 300. Kampuni hiyo ya sheria imedai WCB walitumia kionjo cha melody ya saxophone ya wimbo wa bendi hiyo bila ruhusa katika wimbo wa WCB unaoitwa Zilipendwa. Akizungumza, katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema wao wamepokea nakala ya barua hiyo ambayo inaitaka kampuni ya WCB kuilipa bendi ya Msondo Ngoma fidia ya milioni 300 kutokana na kutumia kionjo cha wimbo huo. Ni kweli sisi tumepokea nakala ya barua ambayo inaonyesha bendi ya Msondo Ngoma inataka kulipwa milioni 300 kutokana na kutumiwa kionjo chao cha wimbo bila makubaliano.